Mimi humu dau.
Inawezekano labda sio Iguge aliyekudhulumu.
Hamna, angekuwa Iguge mimi angetafuta, lakini hata Iguge akaniacha mimi nimezimia pale, akakimbia sasa. Huyu Iguge kanifanyia kitu gani mimi? Yaani Iguge alikuwa kama ndugu yangu mimi. Iguge mimi alikuwa kama ndugu yangu, lakini alikuja kunifanyia ni
Pole sana.
Ah.
Pole sana.
Roho inauma sana yani. Sikutegemea kama Iguge angenifanyia vitu kama hivi.
Pole.
Ah, Iguge.
Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mtazamaji wa Drama TZ na East Vines bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update au mwendelezo wa hali ya kijana ambaye tulifanya naye interview siku kadhaa zilizopita hapo nyuma. Kijana huyu ni moja kati ya wale wahanga ambao alienda kule Zimbabwe baada ya kusikia habari ya biashara ambazo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii kwamba watu wananunua vidole huko Zimbabwe. Sasa kijana hapa atatuelezea kilichotokea baada ya hayo yote, kwa sababu hapo awali alitupa full story jinsi yeye alivyoenda Zimbabwe kwa ajili ya kwenda kuuza vidole, na alituambia kwamba yeye jinsi ya yeye kwenda ni kwamba alikuwa anafanya kazi na baba yake, yani baba yake ni dereva wa magari yanayoenda nchi za nje kama vile Congo, Zimbabwe na sehemu nyingine tofauti tofauti kama Zambia. Sasa katika hizo kazi yeye babake alikuwa anamchukua kama utingo pembeni pale ya dereva, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kijana huyu kutokana na ugumu wa maisha, baada ya kusikia hizo story, akaamua na yeye pia akajaribu kwenda huko Zimbabwe ala, kwa sababu alikuwa na connection tayari, ana rafiki yake anaitwa Iguge alikuwepo kule, kwa hiyo akaungana naye. Iguge ndo aliyemsaidia huyo rafiki yake kule Zimbabwe huko Harare, ndiye aliyempeleka kwenda kuuza vidole. Lakini kwa bahati mbaya kilichomkuta, kama unakumbuka vizuri katika video iliyopita, ni kwamba alizulumiwa kwa sababu wakati anakatwa vidole alikata vidole saba, na baadaye kutokana na maumivu na walikuwa watumii ganzi, ni kwamba alizimia, na alipokuja kuzinduka akagundua kwamba watu wote ambao walikuwepo pale eneo hilo la tukio walikuwa wameondoka, akiwemo pia rafiki yake Iguge. Sasa leo hii bwana, tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu kwa jinsi hali inavyoendelea, kwa sababu amesema kwamba hali yake ni tete, na ndio maana ametuita kwa ajili ya kupiga naye story kuhusiana na hali sasa hivi anayoipitia. Bwana, kwanza kabisa mambo vipi?
Ah, mambo poa kabisa blaza.
Pole sana kwa hali ambayo unaendelea nayo sasa hivi.
Ah, shukrani, namshukuru Mungu naendelea vizuri kidogo da. Hivyo hivyo tu siku zinazidi kwenda.
Sawa sawa. Naam, na moja kati ya vitu ambavyo watu wanakufahamu kwamba uliuza vidole saba na bahati mbaya ukadhulumiwa kupata kiasi chochote kile cha pesa. Kwanza kabisa, je, vipi kuhusiana na shughuli zako zile za kwenda kule Zambia na baba yako kama utingo, ulikuwa unaendelea nazo au uliziacha?
Ah, shughuli za kwenda kule na baba tena sasa hivi siwezi kwenda kwa sababu bado nauguza vidonda. Vidonda vyenyewe vishaanza kuoza sasa hivi yani shida tu.
Ndio.
Siwezi tena kwenda na baba kule masafari yake alikokuwa tunaenda kipindi kile. Nipo tu nyumbani.
Sawa sawa. Na hapa nyumbani labda unaishi na nani?
Hapa nyumbani bwana naishi mimi na baba yangu. Ila babangu sasa hivi hayupo. Amepata safari. Ameenda Kongo. Kuna mambo yake ameenda kufuatilia kwa sababu ile safari ya mara ya kwanza ile lake alikuwa bado hajammalizia ko alipeleka mzigo mwingine bado aweze kumpa na ile lake ya mwanzo.
Sawa sawa. Na labda kwa upande wa baada ya wewe kukatwa vidole na kukosa ile fedha, kwanza kabisa uliweza vipi kuhandle maisha yako kama kawaida, na wakati huo ulikuwa hufanyi tena kazi na babako kwa sababu ya majeraha uliyokuwa nayo?
Maisha kwa upande wangu sasa hivi yamekuwa magumu sana. Kwa sababu sasa hivi hata kutoka yenyewe kwenda kutembea nje siwezi. Kwenda chooni shida. Yaani hapa sasa hivi kila kitu kwa upande wangu shida tu. Kwa sababu vidole vyenyewe hivi vishaanza kuharibika tayari.
Kutokana kwamba sasa hivi tena sina hela ya kwenda hospitali kwenda kuvisafisha vidonda hivi na kupata hela ya dawa ili maji niweze kupona kwa haraka.
Na labda sasa hivi umebaki na vidole vitatu mguuni, si ndio?
Nimebaki na vidole vitatu tu.
Labda kwa ushauri wa watu au ndugu wa karibu, sapoti zao zinakuwaje? Yani umekosa sapoti kutoka kwa watu wa karibu kama vile ndugu labda.
Ndugu sapoti wanatupa, lakini ndo hivyo hivyo tu. Waji kuja wanakujaga siku moja moja kuja kunisaidia kuniuguza hapa, siku nyingine ndo kama hivyo endelea na shughuli zao. Ila wakipataga nafasi wanakujaga kunisaidia hapa.
Hali yako kwa ujumla sasa hivi hapa unajisikiaje labda?
Hali yangu sasa hivi mbaya, yaani nasikia maumivu. Vidole vyote vinaniuma hivyo, yaani ni shida tu, yaani mimi najuta hadi leo kwani niliamua maamuzi kama yale, kwa sababu hela yangu nilidhulumiwa, nikakosa hata hela ya kwenda kunanyilii, hela ya kwenda, hela hata ya kwenda kuhudumia vidonda hivyo nimekosa, sina hela kabisa yani. Nipo tu naishi kwa uwezo wa Mungu tu.
Sasa labda baba yako mzazi alikuwa anafahamu kwamba wewe unaumwa, una majeraha, umekatwa vidole. Imekuwaje yeye akaamua kwenda Kongo wakati ukizingatia wewe unaugua hapa nyumbani?
Baba aliamua kwenda kwa sababu hata yeye mwenyewe alivyorudi huku alishatumia hela nyingi sana kule Zimbabwe kunihudumia. Kwa ikaja paka hela zote zile zikawa zimeisha. Alafu kuna mzigo ilibidi apeleke kule, alafu kule Kongo walikopo alipopeleka mzigo walikopo hawajampa hela yake yote. Kwa hiyo ndo akawa ameenda kupeleka mzigo ili mradi akipeleka ule mzigo afuatie na ile hela yake ili mradi aweze kumaliziwa, afu akirudi huku ndo aniuguze.
Aisee, pole sana. Na labda kwa watu wa karibu, baada ya kukuona wewe umepatwa na majanga kama haya, wanazungumza lipi au wamejifunza lipi kutoka kwako?
Cha kujifunza, kujifunza vingi sana. Cha kwanza tamaa. Tamaa hizi sio nzuri. Tamaa za kuwa na maisha bora sio nzuri. Bora mtu upambane kwa jasho lako ili mradi uweze kufanikiwa kuliko njia hizi za mkato mkato hizi. Njia za mkato nimeona leo sio nzuri kabisa. Maana alonisibu ni makubwa sana. Ila nashukuru majirani wanakuja, rafiki zangu wanakujaga kuniangalia, wananiletea chakula. Kwa sababu niko hata hivyo nilikuwa naishi nao vizuri tu majirani. Nilikuwa naishi nao vizuri kwa hadi sasa hivi ninavyoumwa hapa wanakuja wananiletea chakula, wananihudumia. Nashukuru. Ndio.
Naam, mtazamaji, kijana hapa kama alivyoelezea, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba kijana huyu bwana alikata vidole 7, alikata vidole 5 vya mguu wake wa kushoto na vidole 2 vidogo vya mguu wake wa kulia. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho labda ulikuwa hujafahamu ni kwamba alikuwa na rafiki yake ambaye walisindikizana kule Zimbabwe, anaitwa Iguge. Lakini baada ya kijana kupata maumivu ya kukatwa vidole akapoteza fahamu, basi moja kwa moja alivyokuja kuzinduka akakuta wote wameondoka akiwemo na rafiki yake. Je, rafiki yako Iguge una mawasiliano naye mpaka sasa hivi baada ya tukio lile kukukuta?
Iguge sina mawasiliano naye kabisa. Na sijui hata amekimbilia wapi. Maana nikimuona Iguge, Iguge kasababisha mpaka mimi leo vidole vyangu vinaoza. Yaani nadhani hata aliponipeleka kwa wale waganga wale.
Mlikuwa unamzungumzia Iguge.
Iguge bana, sina mawasiliano naye kabisa, kwa sababu hata kama yani nadhani kabisa Iguge alinichuza tu mimi. Alinifanya chambo afu akanipeleka kwa watu sio, yani nadhani ndo hivyo. Au alichonga na odili ili mradi aweze kunitapeli mimi.
Kwa hiyo Iguge hajakutafuta mpaka leo na wewe wala hujawasiliana naye?
Nilijaribu kumpigia kuna zile namba zake za kipindi kile, lakini hapatikani. Sijampata kwa zile namba zake. Nadhani atakuwa kashabadilisha namba. Ndio.
Na labda kwa hali yako ambayo uko nayo sasa hivi, kwa hali yako hii ambayo uko nayo sasa hivi, iwapo kama nilikuwa nakuuliza kwamba labda ikitokea sasa hivi mtu ambaye akajitokeza kwamba anataka kununua vidole vitatu vilivyobaki mguuni, utakuwa na maamuzi gani?
Siwezi tena kuuza vidole kwa sababu hata hivi vidole nilivyobaki navyo, yani nilivyokata hivi, nikitembea nakosa balance. Yani mimi nimejuta sana. Nikitembea hivi yani nakuwa kama nayumba yumba, ni kama nimelewa. Yani ukitoa kidole kimoja tu kwenye mguu balance inapotea. Sasa je, mimi nilotoa vidole vitano nafikiri natembeaje? Sasa hivi naishi maisha ya shida tu. Yani shida tu sasa hivi.
Pole sana.
Asante.
Labda na kwa sasa hivi labda support ambayo labda ungekuwa unaitaka, kwa sababu umesema kwamba sasa hivi vidole vinaanza kuharibika yale majeraha, kutokana na kwamba hajapata treatment ile ya hospitali, labda support ipi ungekuwa unahitaji sasa hivi?
Mimi nipate dawa tu niweze kutibiwa. Niweze kutibiwa tu ndo nachokiomba. Kwa sababu hali yangu sasa hivi si shwari, nataka nirudi, nataka nipate dawa niweze kutibiwa ili nirudi katika hali yangu ya zamani. Hata kama nitakuwa sina vidole. Ili mradi tu niweze kufanya shughuli zangu za kawaida. Kwa sababu sasa hivi nishakuwa mlemavu hapa. Niko tu ndani, sina chochote ninachoweza kukifanya. Ila nikishapata mtu ambaye anaweza kunisaidia kupata matibabu, nitamshukuru sana, maana nataka nirudi nifanye shughuli zangu za kawaida.
Naam, na je, labda kwa hali ambayo sasa hivi uko nayo ya kupoteza vidole 7 mguuni, labda kwa haraka haraka tu tukitazama hii hali kwa upande labda wa wazazi wako, mzazi wako wa kike labda kama mama anajisikiaje kwa hii lililokukuta? Na labda kwa hii hali yako ya vidole, umesema kwamba vidole sasa hivi hali jinsi ilivyo imekuwa tete mpaka vinaanza kuoza. Labda kwa hapo awali, kabla ya hali hii kufikia huku, ulivyorudi tu kutoka Zimbabwe, ulienda hospitali?
Nilivyorudi kutoka Zimbabwe nilienda hospitali.
Ndio, na hospitalini labda walikupa ushauri gani au walikufanyia nini hasa?
Hospitalini walinisafisha, wakanipa na dawa za kutumia. Sasa nilivyorudi hivi nikawa nazitumia, lakini zile dawa zikawa zimeisha. Sasa zilivyokuwa zimeisha, lakini mzee alikuwa kashaondoka tayari. Alikuwa ameshaenda Kongo, alafu ikawa tena dawa siwezi tena kupata. Dawa zimeisha. Alafu mimi tena uwezo tena kununua dawa sina. Kwa hiyo
Hospitalini labda walikupa msaada gani labda na walikushauri nini kuhusiana na kuhandle hivi vidole vyako?
hospitalini ndo kama hivyo, ilibidi niwe naenda kila baada ya siku mbili naenda kusafisha vidonda. Lakini sasa kutokana na hali ya kiuchumi hadi sasa hivi wiki ya pili sijaenda kusafisha. Vidole sasa hivi vinaanza kutoa harufu. Yani naona kabisa vinaenda kuoza.
Pole sana, pole sana.
Sasa Asante.
Na je, hapa nyumbani unavyokaa, mtu ambaye anakusapoti kwa sababu kwani unaweza kutembea mwenyewe?
Hapana.
Na je, mtu ambaye anakusapoti hapa kwa ajili ya kutoa labda hapa kwenda sehemu nyingine ni nani hasa anayekupa huo msaada?
Kwa sababu bi mkubwa wangu mimi alikuwa ametengana na baba, ila baada ya kupata ile tatizo kwa sababu alikuwa hakai mbali sana, alikuwa hakai sana mbali sana maeneo ya hapa nyumbani, anakujaga hapa, anakuja usiku ikifika ndo anaondoka, lakini mchana kutwa nashindaga naye hapa, ananihudumiaga mama.
Pole sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ na East Vines, kama ulivyomsikia kijana hapo alivyozungumza kuhusiana na hali iliyomkuta ya kukatwa vidole 7, lakini ana mengi sana ya kuzungumza ambayo yako moyoni mwake, vitu ambavyo kiukweli vinamuumiza mpaka siku hii ya leo. Maana sasa hivi anasema kwamba hapo zamani maisha yake hayakuwa hivi, alikuwa anatafuta pesa yeye mwenyewe, anaendelea na maisha yake akiwa kama kijana, lakini sasa hivi hali ya maisha yake imebadilika kwa kiasi kikubwa. Lakini pia vile vile nataka tuzungumze naye baada ya yeye kuuza vidole hivi 7 vya mguu, lakini bahati mbaya akadhulumiwa kwa situation ambayo nimekuelezea hapo awali. Nataka tuzungumze naye atuambie kwa upande wa familia, kwa sababu pale ambapo mtu ukikutwa na tatizo kama hili katika jamii, kitu cha kwanza kabisa familia ndo huwa inakuja ina react, na pia familia inakuwa na reaction tofauti tofauti. Sasa tunataka tufahamu kwa upande wake yeye familia yake imereact vipi baada ya kuona hali kama hii, wameichukuliaje hii hali, anakutana na changamoto zipi? Tumemuuliza kuhusiana na support ambayo anaipata, lakini sasa tunataka tumuulize kuhusiana na issue ya changamoto na kitu ambacho kimekukuta, familia yako inachukuliaje hili swala, wanalizungumziaje kwa ujumla?
Familia yangu sasa hivi wako mixer. Yaani nikisema kwamba mixer kwamba namaanisha kwamba kuna wengine ambao wananihurumia, alafu kuna wengine ambao wananicheka. Yani
Yaani kuna watu ambao wanakuhurumia kwenye familia na kuna watu ambao wanakucheka vile vile.
kuna watu wananicheka
Yaani kwa nini sasa inatokea kwamba wanakucheka wakati ukizingatia sasa hivi kama hapa sasa hivi upo katika maumivu makali, hali ni tete ya kiafya, kiuchumi, labda kwa nini wanakucheka?
kwa sababu wananiona kama mjinga nilivyoenda kukata vidole hivi afu akanidhulumu. Lakini kama mimi ningefanikiwa hapa, wao wangekuja sijui ingekuwaje, ila kwa kuwa ndo kama hivyo nishabugi, ndio maana mimi wananidharau, wananiona sina maana tena. Wakati kipindi kile nilivyokuwa bado napambana, nilikuwa nasaidia. Kuna ndugu zangu baadhi nilikuwa nawasaidia, lakini hawa leo nilikuwa nawasaidia wanashindwa kunisaidia mimi wakati katika kipindi kama hichi ambacho mimi niko kwenye matatizo.
Labda kwa kipindi ambapo wewe ulivyokuwa unajihusisha na shughuli zako kama kawaida, ulivyotuambia kwamba ulikuwa ni utingo katika gari ya baba yako ya kwenda nchi za nje kama Zimbabwe, Malawi, Zambia, Congo, ulikuwa unawasaidia kwa kiasi gani yani kwa kipindi hiko wakati unafanya kazi na unapata kipato?
Nilikuwa nasaidia kama familia tunavyohitajika kusaidiana. Labda mtu akiwa na shida, labda akiwa anaumwa, naweza nikampa hela akaenda kununua dawa. Kuhusiana na masuala ya chakula hapa nyumbani, kutoa hela mtu apike tule. Ila ndo hivyo. Sasa hivi tatizo limekuwa kwangu, wao wanashindwa mimi kunisaidia kutokana na hali yangu hii. Yaani sasa hivi najisaidia kwenye ndoo kaa niko jela. Yaani haja zangu zote namaliza kwenye ndoo. Kwa hiyo wao wanaona kama mimi kunisaidia, wanaona shida kwa sababu sina sasa hivi sina msaada wowote. Ila kipindi kile nilivyokuwa niko sawa, walikuwa wanakuja hapa wanachukua nguo zangu wananifulia, yaani bila hata kuwaomba. Ila sasa hivi hata mtu kuchukua nguo zangu mbili kwenda kunifulia anaona tatizo. Hapa yenyewe naweza nikavaa nguo wiki nzima.
Mpaka bi mkubwa amalize shughuli zake huko, na bado bi mkubwa wangu ana familia nyingine. Umeona? Kwa lazima amalize kazi kule afu ndo aje kuniangalia mimi. Kwa da, yani naishi kwa tabu sana. Yani ndugu zangu wanashindwa kunisaidia, ila kuna ndugu zangu wengine wananisaidia, lakini sio kwa hii sio hivyo. Yani ndio hivyo yani. Yani da, yani wananinyanyapaa. Unaona sijui nimekuwa kama kiumbe wa aina gani. Yani maisha yangu sasa imekuwa tatizo.
Labda kwa wito wako kwa jamii baada ya haya yote ambayo unayapitia na hali yako sasa hivi, wito wako kwa jamii ni upi?
Wito wangu kwa jamii. Iguge. Leo hii mimi nimekuwa mlemavu. Sina msaada katika familia yangu. Iguge. Nimekuwa na vidole vitatu kama kuku mimi jamani, sivitishio cha gani haya? Yaani nimekuwa kuku, yani kama sina tofauti na kuku, vidole vitatu. Yaani Iguge kanifanya mimi nimekuwa mlemavu Iguge. Iguge ameniachaje mimi Iguge? Yaani bwana ningekopa maskini mimi. Bwana ningekopa na hela zangu mimi niuguze kidonda nikiwa na hela, lakini mimi mlemavu sina hela, angalia maisha nayoishi. Iguge ulaaniwe. Iguge.
Pole sana.
Iguge mimi alichonifanyia sio kitu kizuri. Ndugu zangu mimi wananyanyapaa, jamii kweli hii jamii mimi wananichukuliaje sasa hivi mimi?
Usilie. Usilie. Usilie, usilie. Pole, pole.
Iguge sio kwa alichonifanyia mimi Iguge. Iguge mimi nilikuwa namwamini. Ndugu nilikuwa kama ndugu yangu tu, nilikuwa naishi naye mimi humu damu.
Inawezekana labda sio Iguge aliyekudhulumu.
Hamna, angekuwa sio Iguge mimi angetafuta, lakini hata Iguge akaniacha mimi nimezimia pale. Angekimbia sasa. Huyu Iguge, Iguge kanifanyia kitu gani mimi? Yaani Iguge alikuwa kama ndugu yangu mimi. Iguge. Iguge mimi alikuwa kama ndugu yangu, lakini alikuja kunifanyia ni.
Pole sana. Pole. Pole sana.
Roho inauma sana yani. Sikutegemea kama Iguge angenifanyia vitu kama hivi.
Pole.
Iguge. Yaani mimi kweli leo nimekuwa mlemavu. Kweli hujaumbika.
Pole sana. Pole.
Jamani mie.